Uamuzi huu umetolewa leo na hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Franco Kiswaga, wakati kesi hiyo ilipofikishwa mahakamani hapo leo kwa ajili ya kutoa uamuzi wa maombi yaliyokuwa yamewasilishwa na wakili mkuu wa serikali Nasoro Katuga, akiomba mahakama mashahidi waweze kulindwa kwa kutorusha mubashara mwenendo wa utoaji wa ushahidi kwa mashahidi ambao ni raia katika kesi hiyo. Hakimu mfawidhi Kiswaga amedai kuwa haki ya mashahidi inapaswa kulindwa kwa mujibu wa sheria, huku akisisitiza upande wa jamhuri kuhakikisha kuwa nyaraka zote za ushahidi zitakazosomwa wakati wa mwenendo wa kesi hiyo, committal proceedings, kuwa imezingatia kikamilifu maelekezo ya Mahakama Kuu. Aidha, ameongeza kuwa mshtakiwa atakuwa na haki ya kusikiliza muktasari wa taarifa pamoja na kuwasilisha maombi yoyote kuhusiana na haki ya kusikilizwa kwa usawa wakati mwenendo wa kesi, committal proceedings, ili kuhakikisha haki inahifadhiwa. Zaidi ya hayo, Hakimu Kiswaga ameonya vyombo vya habari kufuata sheria kwa kutorusha mubashara mwenendo wa kesi hiyo kulingana na maelekezo ya mahakama juu ya mwenendo wa kesi hiyo, na kwamba chombo chochote kitakachokwenda kinyume na amri ya mahakama, sheria itafuata mkondo wake.
You're listening EMP Africa Radio. Africa Radio.